Toka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Yao si kweli, kwa sababu twachiwanyi wazee wetu, ino jadi yetu. Kwa hiyo kila mwaka kuchatona tuvwalija vino. Nawambia vijana wale wao waamsho wanaojitenda waamsho, ino jadi yetu kutoka kwa kina babu mabibi, watu achi urisi suwe hawalitwachia pesa.
Ashe Swahili Voice tenkaraki ena interview nitaasakita yiok. Ashe oleng.
Naam, wapenzi watazamaji wetu wa Swahili Voice, karibuni tena katika kipindi hiki kifupi cha Exclusive. Leo hii tutaangalia na tutaangazia sherehe za Mwaka Kogwa visiwani Zanzibar, sherehe ambazo tulizirithi miaka mingi sana na kwa walio wengi hawafahamu historia ya Mwaka Kogwa. Hii sherehe ya Mwaka Kogwa, kwa mujibu wa wanahistoria, hizi ni sherehe ambazo zina asili ya Persia zaidi, ingawa ukiziangalia sherehe hizi zile element za asili utazikuta zimepungua sana. Na kuna utamaduni mwingi wa Kiafrika ndani yake, kama ulivyo utamaduni wa Kiswahili kwamba umechanganya tamaduni mbalimbali za watu mbalimbali, wale wanaotoka bara la Afrika na wanaotoka Asia pamoja na bara Arabu. Upande huo nisingependa kuogelea sana kwa siku hii ya leo. Kwa ufupi nilitaka tu nikumbushe kwamba visiwani Zanzibar sherehe za Mwaka Kogwa zilikuwa zinafanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo kwamba ilikuwa inafanya Mwaka Kogwa ambao kwamba ulikuwa na mvuto wa aina yake kisiwani Pemba ilikuwa ni katika eneo la Tumbe, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambayo inapatikana katika wilaya ya Micheweni. Mwaka wa Tumbe ulikuwa ni mwaka ambao kwamba ulikuwa unafanyika kila baada ya muda fulani. Siwezi kukumbuka ule mwezi hasa, lakini ilikuwa ni majira baada ya mavuno ya mpunga. Katika kipindi kama hicho, mara nyingi nakumbuka kama ni kati ya miezi ya June, July, August kwa nyakati hizo. Lakini mwaka huu wa Tumbe kwa walio wengi waliozaliwa miaka 2000 hawaukumbuki tena. Mara ya mwisho mwaka wa Tumbe kufanyika nadhani ni mwanzoni mwa miaka ya 2000 au mwishoni mwa miaka ya 90. Sherehe za Mwaka Kogwa zikawa zimeisha kisiwani Pemba kwa eneo la Tumbe. Ukabakia mwaka katika eneo la pili. Eneo la pili visiwani Zanzibar ambalo lilikuwa linaendeleza utamaduni huu wa Mwaka Kogwa ilikuwa ni eneo la Kojani. Katika kisiwa cha Kojani Mwaka Kogwa ulikuwa unafanyika pia. Kwa sasa haupo tena. Nini kimepelekea shughuli hizi au sherehe hizi za kiasili za kijadi zilizokuwa na mvuto wa aina yake, zilizobeba dhana nzima ya asili ya utamaduni wa Mwafrika kwamba zimepotea? Mwaka 2021 nilifunga safari kwenda katika kisiwa cha Pemba, nilizunguka maeneo ya Tumbe na baadaye kufikia katika maeneo ya Kojani. Nilizungumza na wenyeji, watu wazima, na kuwauliza kwa nini itikadi hii ya Mwaka Kogwa, mila na desturi zake zimeachwa licha ya kuwa na umuhimu mkubwa sana katika utamaduni wa Kiswahili. Majibu ya niliyoyapata ni haya yafuatayo. Hebu msikilize mama huyu ambaye kwamba utambulisho wake unafichwa kutokana na stara ya yeye na familia yake.
Ashe Swahili Voice tenkaraki ena interview nitaasakita yiok. Ashe oleng.
Ila sasa si kama vile tena, dunia tu.
Kwa nini?
Kwanza hawaupendi watu
Kuja kusoma.
Kunkuja?
Kusoma.
Kusoma.
kusoma, wasema ni ushirikina,
Ndio vipi?
Kusoma watu wasema utakuwa tena kusoma ati kwa kwamba kufanya vile
kwani ni ushirikina hautakuwa
Wasema sema si dhambi, ni ushirikina. Sasa wale mambo ya kizamani mkipata yenu dhambi, sasa hivi na kushatambua kusoma hakuna tena hayo kufanya tena hayo.
hakuna
Kuna tu binafsi tu yako yafanya, lakini binafsi.
Huko ila ni itikadi tu sasa,
Kwa sababu sina kitiba kyao hakiondoki. Ye mutasoma lakini kitiba ketu hakijiondoi wafanya, lakini si kama hivyo sana kama hivyo zamani.
Ukefanya
Ehe.
ukefanya la ni itikadi tu.
Apale mfungo pili malaika,
Kwa sababu asema kama afanya azunguka. Kama hatafanya tazunguka.
lakini watu wale waganga tu sana na watoto.
Lakini wakiona ni wao hasa zaidi. Lakini vile sana shini haipo tena.
Kwa mujibu wa mama huyu, kama mlivyomsikia, ni kwamba sherehe hizi zimekuwa zikipigwa vita sana na taasisi za Kiislamu. Watu ambao kwamba ni walinganiaji wa dini wamekuwa wakizipiga vita katika miji yao na kutaka zisiendelezwe. Hebu tumsikilize huyu mama akizungumza.
Ashe Swahili Voice tenkaraki ena interview nitaasakita yiok. Ashe oleng.
Twachi sisi wenyuwe vano.
Suwe wajukuu sasa ndio tuwachukua bendera kwa kusimamia ino mwaka kogwa. Ukatona tuvuaja vino. Tuvua kwa baba zetu, kwa babu zetu, kwa kuwasherehekea wazee wetu. Yao si kweli, kwa sababu twachiwanyi wazee wetu. Ino jadi yetu. Kwa hiyo kila mwaka kuchatona tuvwalija vino. Nawambia vijana wale wao waamsho wanaojitenda waamsho, ino jadi yetu. Kutoka kwa kina babu, mabibi, watu achi urisi suwe. Hawalitwachia pesa, watu achi ino mwaka kogwa. Sherehe njo yetu ino. Mwaka waziki mchaka msikiti kichaka, tutendaja tunavyochaka. Mwaka wazi msikiti kichaka, tutendaja tunavyochaka. Mwaka wazi msikiti kichaka, tutendaja tunavyochaka. Na vanonjo tunatendaja tunavyochaka.
Ashe Swahili Voice tenkaraki ena interview nitaasakita yiok. Ashe oleng.
Kama tulivyosikia, mama huyu na wenzake wanalalamika na kusema kwamba ingawa wanapata vikwazo kutoka kwa wale wanaowaita uamsho, bado wataendelea kutekeleza mila na desturi yao hii walioachiwa na wazazi wao. Suala langu linabaki, serikali ina mpango gani wa kudumisha na kurejesha mila na desturi hizi zilizosahaulika na nyingine zimeanza kupotea za Waswahili? Toa maoni yako kuhusu kipindi hiki.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.